Sitaki.
Kwanza utupe mtoto.
Hmm? Sitaki mambo zenu, mambo zenu sitaki.
Utupe mtoto, utupe mtoto.
Hakuna mtoto natoa.
Utupatie mtoto.
Hakuna mtoto natoa.
Huyo mtoto mnashinda.
Hataenda kwa videos uone venye tunafurahianga na kakijana kangu.
Eh, bikono.
Hata hujamaliza. Hey, tumeni.
Hey.
Tuma zote.
Haya, wacha niende kuuliza Morris.
Hmm?
Kiburi iko na huyu mwanamke. Sijui ulikuwa umeona nini?
Mwanamke usiniite mwanamke wewe.
Kwani wewe
Hello guys, hello guys. Welcome to Kituo Smart K TV. We say thank you and we appreciate manze. Tunasemanga asante. Tumerudi. Na tumerudi hapa kwa kitu kimoja tu. Skola amesema anataka huu msee ajue ukweli. Na Skola ameweza kutupea simu tuweze kupita nayo tuone baidha ni ukweli tunaenda kujua ni ukweli mgani ama ukweli unaenda kutoka kwa upande mgani. Hii simu nimeshika ni simu ya Skola. Na Skola alituambia anatumia simu inajiita iPhone, but simu ametupea Samsung. But Samsung pia ni simu mzuri kwa sababu ni simu kali. Samsung S what ni S something sawa. Tutakwambia ni tusema ni S what. Tumesema unataka huyo ajue ukweli. Alikuwa anataka kujua, sawa acha ajue.
Siogopi. Kitu ya kwanza unafaa ujue hii.
Unajua Skola ameongea kitu ingine hapa akasema eti ukitaka kujua kutaka kupata kenye unapata ati tupate. Ati amekataza huyo asiingie kwa simu yake, lakini ako na kirera anaingia, tuacha aingie apate kenye anataka. Bro, ni vizuri kupata ujue ukweli.
Ni kweli, kweli.
Yeah, ni usidelete, weka tu password, stop deleting bana. So tuko hapa, tuko mzee na eh?
Joshua.
Hujamsave Joshua. Nani? Hebu andika namba yako hapa. Andika namba yako. Tuone jina amekusave.
Ndio.
Madam, umemsave aje? Roy ni jina gani?
Tiroi.
Ti amemsave Joshua. Jina yake.
Hata ulitumi yake ni waliwekewa.
Kwa nini nisimsave na jina yake?
Wewe umejua jina amemsave hapa?
Kwani unataka aitwe nani?
Amemsave aje?
Eh?
Eh? Sasa hiyo anasema anampenda.
Wewe upunguze meme mingi. Kwani ni wewe umeulizwa?
Kwa nini punguze?
Bro, mbona unaseviwa hivi ati mwanaume nugu?
Wewe umeseviwa.
My God. Guy!
Unasave mtu mwanaume nugu?
Ah!
Ai, ai, ai. Mbona
Skola?
We na wewe ni nini?
Hapana.
mbona umenisave?
Skola huwezi save moto hiyo.
Hizo ndio mambo zenye ulikuwa unataka kuona wewe.
Joshua.
Bro, wewe ni nugu.
Hivyo ndio jina unanisave.
Ati mwanaume nugu.
Imagine guy. Oh my God.
Lakini hata pia ni wewe ulijifanya hivyo nugu.
Sijui kama inafika kwa kamera.
Mtu
Ni wewe ulijifanya hiyo nugu hata.
So mbona unamsave nugu?
Ndiye alijifanya moja.
after nimekufanyia vitu mingi ndio unasema nugu.
Amejifanyia moja. Vitu gani hizo? Mimi ndio nilikuanza kukufanya before unifikie.
Unasave mtu mwanaume nugu.
Eh, ni nugu.
For real. Na unasema unampenda.
Ni nugu.
Wewe nyamaza.
Ni nugu.
Wacha wapelekane.
Ingekuwa si nugu, singekuwa kwa hii jua mnanipotezea wakati. Ai.
Nani simama hapa na yeye?
We.
Wacha nisimame huku ndo nisome vizuri. Sababu anaweza nipokonya hii simu. Simama na yeye pale.
Hata hapo hatuwezi ati hatuwezi fika.
Aya, kitu ya kwanza. Kuna jamaa kwa hapa anajiita Morris.
He?
Sikiza. Tunaanza kwa Morris. Ameuliza Morris, leo unakula nini? Huyu. Umeuliza Morris aje?
Nini?
Kuja hapa. Nani kuja usimame? Ulikuwa unataka kumwekea mic? Ameuliza Morris, leo unakula nini? Morris akamwambia leo sijisikii kula kitu yoyote, lakini nile.
Hazina shida eh, ni huyo Morris ndiye ananifurahishanga.
Sikiza venye amesema, leo unakula nini?
Eh.
Morris akamwambia sijisikii kula kitu yoyote, but ukiniletea sausage siwezi acha babe, kwa sababu sikuwa nahisi njaa sana.
Anamuita babe.
Amemwambia hivyo. Akamwambia nikuulize uko busy ama ni...
Unaitana babe bado?
Si ndio?
Akamuuliza hivi, sikiza nani, alafu nikupee muda uongee.
Si ndio?
Akamuuliza hivi, uko wapi sahi?
Wewe ulikuwa wapi? Mambo ikiharibika.
Morris akamwambia niko kwa nyumba but nimeboeka boeka tu. Huyu akamuuliza nikuchukulie Uber ukam mpaka penye niko. Morris akamwambia if you don't mind unaweza nichukulia sababu nimeboeka kama mama.
Eh.
Huyu akamwambia it's okay, pia mimi nakumiss.
Unachukulianga Uber
Nataka nikuwekee Uber.
Si ndio? Si niko na pesa, kwa nini nisifurahie pesa zangu
Nataka nikuwekee Uber na ukishukishwa penye uko hapo unipigie simu nikuchukue chini ya gate.
zako ama zangu?
Umesikiza bro?
zetu?
Nataka nikuwekee Uber na ukifika penye itasoma unipigie simu nikuchukue chini ya gate.
Zetu. Si wewe unafurahianga na zako?
Umesikiza? Huyu akamwambia, Morris akamwambia ni sawa, but babe leo tunalala saa ngapi? Sababu pia mimi nakumiss. Huyu akamwambia kunimiss najua ni lazima sababu hata mimi nakumiss na Siwezi sema sijakumiss. Leo nataka at least tulale mapema, but kumaanisha leo hatukuli kwa nyumba supper, tutakula huku penye niko, tunafika kuoga na kulala.
Morris ni nani?
Umesikiza? This is called Morris. Sikiza, akamuuliza uliweza kwenda kuchukua zile vitu nilikuwa nimekutumia? Morris akamwambia nilienda kuchukua, but huyo mama alikuwa ameleta shida, so ilibidi nimuongezee 25,000 kwa ile pesa yenye ulikuwa umeniachia, so itabidi unirudishie. Huyo akamuuliza mama, huyo mama anakuanga mjinga aje? 25,000 aje? Alikuwa tumeelewana 85,000, nikamwekea hiyo 85. Kwani hiyo kitu ndio alikuwa anataka kuniuzia so moja?
Ni nini hiyo kwanza inauzwa wapi mia?
Sijajua ni nini.
Eh.
Huyo akamwambia hata kitu yenyewe nimeichukua na sioni kama inafanya poa. Nimeweka kwa stima but ina vibrate, haitoi sauti venye inatakikana. Huyo akamwambia usijali, labda tuite ule jamaa mwenye anatuangalianga vitu za electronics mwenyewe akuja atuangalilie.
Ni nini hizi?
Akamwambia ni sawa, but Morris, sitaki ukue ukitoka toka nje, sababu saa hizi unajua hiyo place tulinunua hapo nyumba, sitaki wajue kuna mwanaume anakaa hapo. Ulinunua nyumba,
He, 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 he.
eh?
Sasa mambo zangu zote kwani mnataka kunichunguza?
Ulinunua nyumba na pesa gani?
Yes.
Ati hapo place tulinunua nyumba,
Yangu.
Ulitoa wapi pesa?
Yangu.
sitaki watu wajue tunaishi hapo.
Hey, we utajua.
But huyo akamwambia it's okay, but nilikuwa nataka kukuuliza, nilikuwa nataka kuuliza babe, sister yangu amemaliza shule juzi, unaweza nisaidia kumlipia school fees?
Utajua. Lakini ni ukweli. Eh.
Sababu uliniambia nisiai toka, ningekuwa natoka kutafuta kazi, so unaweza nisaidia kulipa school fees?
Hiyo lazima nimfaa. Lazima nimpee.
Akamwambia okay, kulipa school fees si shida. Hii ni ya juzi karibu before akifungua shule. Juu amemwambia ni kulipa school fees si shida, but nitakulipia tu term 2 na ile ya term 3, but next year tutajua. Akamwambia that's why huyo jamaa Morris akamwambia that's why I love you babe, hujai niangusha kwa kitu chochote.
Hey, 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 hey.
Hadi mnapendana.
Mapenzi tunakusaidianga
Na ni kama yeye ndiye ameweka Morris. Umenisikiza?
Eh, huyu ndiye ameweka Morris.
Kwa sababu yeye ndiye ana condition Morris.
Tunasaidiananga.
na kutumia pesa na
Haya.
Nilikusaidia, nilikusaidia, nilikusaidia.
unaenda kufund watu wengine. Kwa hivyo umekuwa tu mtu wa kufund tu watu tu sasa.
Sahii ni wakati wangu. Oh, juu ulikuwa unafikiria miaka 3 niko hapo kama statue, si ndio?
Yaani
Huwa si move, si ndio? Huwa si move.
Yaani hauna hata asanti, yani kusaidia, umesaidiwa huwezi enda asanti.
We. Eh, we asanti ya nini? Asanti ya nini?
Hebu endelea tusikie hii story.
Ni asanti gani unataka?
Hmm?
Eh? Ni asanti gani unataka?
Huwezi kuwa tu yani mtu
kwani hutumiangi damu?
Eh, mimi kwani wewe hiyo time ulikuwa unanitumia, sasa ndio unataka sasa kuniacha hivyo?
mnoble yani tu sawa.
Nibaki hivyo, si ndio? Eh?
Ningojee hapo.
Yaani nimekutumia pesa,
Wewe utanilipa kila kitu, hata wewe unilipe kila kitu.
nimekutumia do, nimekusaidia, nimesaidia kwenu na hivi ndio unaweza pay mtu.
Doza. We, hapana, ni useme venye unataka. Mi naweza acha huyo kijana to move on, lakini bado ukileta hiyo mambo unataka kuleta, hakuna.
Seriously, hivi ndio unaweza pay mtu.
Nitaendelea kukaa na kijana wangu.
School fees ulipi, school fees ulipi, lakini kwa kijana unanunua nyumba.
Eh, lazima nimtunze. Nika baby boy kangu kababa.
Ni sister wa nani alikuwa analipiwa
Nikababa.
Sister ya kijana, sister ya huyo Morris, sister ya Morris.
Eh. Si lazima nimshughulikie afurahie ndio anifurahishe. Anti, si kwani hizi vitu ziuakaje?
Jameni? Kwani ni wewe wa kwanza?
Eh.
Eh, eh. Na si yeye wa mwisho.
Kwani ni kitu mgeni hapo? We, msinilete kwa
Haya, tuendelee,
Kuna maneno.
maneno zengine.
tuendelee. Akamwambia mi nakuelewa babe, sitakuwa natoka, but sitakuwa natoka
We, someni.
Fanyaka tuogopi ndo.
Someni kabisa.
sikiza, sitakuwa natoka but ulinipromise kunichukulia kagari, akisi unichukulie babe. We usiponichukulia nani ataninunulia? Huyo akamwambia nilikuwa nikuchukulie juzi but pesa nikaweka kwa stock yote.
Wewe tu ndio unanipea pesa. Huyo kijana siwezi muacha, wewe ndio tu unanipea pesa.
Sikiza bro, nikaweka pesa kwa stock yote, nikikuchukulia kademio kadogo, new model iko sawa.
Huo kijana lazima nini akuwe nayo.
Morris akamwambia babe, I will appreciate cause sikukuwa nayo, nami nakupromise hutaai kaa na
Eh.
Hii ni gari tunaongelelea.
nyege.
Si ndio?
Wanaongelea kuhusu gari.
Hata gari unanunuliana,
Namnunulia, unataka aje? Yes.
unanunuliana gari.
Eh. Namnunulia, si ati nini?
Pesa na kutumia ya kujisupport na kusupport mtoto na
Yes. Yes.
kwa hivyo hii ndio kwa maana hatuwezi pata title na receipts.
Title ya? Title ya?
Nikutumia pesa
Uachane na hizo vitu zenye nimefanya. Kama utakaa hapo ukuwe second option, it is okay. But usiinterfere na business zangu.
hii ni kiburi gani imekuja tena?
Si kiburi. Si kiburi.
Bro, hebu endelea.
Aya, akamwambia nitashukuru babe, nami hautawahi miss, hutawahi kuwa na kutu, nitakuwa nami na kunyorosha venye inawezekana.
Usiinterfere na mambo zangu.
Huyo akamwambia you are like my toy boy.
Toa hiyo.
Umesikiza?
Toa hiyo.
Akamwambia you are like my toy boy, Kazi yako ni kunidinya mpaka nitosheke, na ile siku ndakupata ukiongea na msichana yoyote, mimi nitakumaliza.
Ujinga. Eh.
Akamwambia babe, ni nini unakosa?
Anawezaje ongea na kijana mwingine na
Sikiza.
Skola,
Usikiza amemwambia bro.
ni wangu?
Skola.
Huyu Nicholas nani amemwambia?
Kola nini? Listen what?
Morris amemwambia aje?
We, listen what?
Morris amemwambia babe, ni nini unakosa? Kama body uko nayo, kama kala uko nayo, kama mapaja uko nazo zenye nataka.
Eh, we ushazeeka, ugojee usikie vyenye kunaenda.
Hata wewe sikiza, hata wewe sikiza bro, amemwambia hata wewe na mwaganga before niingie round ya pili. So hiyo itakuwa kukunyorosha kukunyorosha.
Uko na bibi hapa? Huyu ni nani sasa?
Hapa hakuna mtu.
Bro, hizo ni gani?
Na? We, usiniulize ati bibi bibi.
Yaani wewe ni mtu wa wapi?
Utalimei ama unataka aje?
Usikae.
Hatuwezi kaa.
Sikiza.
Utalimei ama huo kijana
Hivyo ndo amemwambia.
Wewe hebu endelea.
siwezi mwachia.
So kumaanisha hapa, kumaanisha ako na mwanaume, ako na kijana.
Eh, si ndio huyo Maurice?
So ako na kijana.
Hmm?
Tutoke hapa.
Uko na Gen Z.
Haya,
Uko na Gen Z.
Umemnunulia hadi nyumba.
tutafute zingine.
Yes.
Gen Z.
We unaona hii mwili yote tu kama ni ya kuwezana na mzee. Eh? Nataka kijana wa kunyorosha.
Haya. Bro sikiza. Bro sikiza.
We.
Kuna mtu hapa anaitwa Agnes. Sikiza. Ukaje kama mama niko poa.
We na wewe si tushinde hapo simu kwa kila mtu.
Nitumie, si utulie. Nitumie hapo 10K nikuibie siri. Akamuuliza kwani huyu akamuuliza kwani ukiniibia siri lazima nikutumie 10K?
Mambo yako hapa na wewe unakaa hapa.
Hizi ni ndio nashangaa.
Lazima nikutumie 10K? Akamwambia we waacha hizo, we ndo besti mwenye natambua kwa maisha yangu yote.
Muulize kwani ni wewe ndio wa kwanza?
Huyu akamuuliza but hebu nikuulize, ulisema ni watu wa gani?
Mwambie sisi
So what wanataka?
Sutulie mama, ni watu wa gani wanaekeanga mtu title deed vizuri?
Mwambie saa hii tunataka vijana, wazee.
Huyu ndiye alimuuliza. Agnes akamwambia oh, hizo title deed zako nataka mtu akuwekee. Huyu akamwambia ndio, hata si kuweka tu, sababu zile plot nililipa zote nikamaliza.
Eh, kwani mi ni mjinga? Si lazima nitafute mtu wa kuzificha.
Saizi niko na plot tatu nililipa zote nikamaliza.
Eh.
Nataka uangalie mtu mwenye naweza finance hizi plot ndo nipate do, nitakuwa nikimlipa pole pole.
Ehe. Umesikia hiyo?
Nimesikia.
Ni ukweli?
Huyu akamwambia kuna sacco.
Si ndio?
Sikiza, huyu akamwambia kuna sacco yenye tunatumianga sisi, unaweza weka hizo title kwa hiyo sacco, lakini ina depend shamba ama plots ziko wapi. Huyu akamwambia ziko tu, moja iko Ruiru, si usitulie mama, moja iko Ruiru, ingine iko Juja, but hiyo ingine iko Utawala.
Na si hizo mambo ziishe, si unipe simu sasa.
So kuna moja Ruiru, ingine Juja, ingine Utawala. Huyu akamwambia better hizo za Utawala na Ruiru unaweza ekelesha vizuri, but ya Juja hawapendi kuchukua za Juja kwa sababu Juja kumekauka sana. Huyu akamwambia it's okay, wanaweza nipea pesa ngapi? Huyu akamuuliza, huyu amuuliza wanaweza nipea pesa ngapi? Agnes akamuuliza na hizo plot ni size gani? Akamwambia mbili ni full plot, moja ni a half. Huyu akamwambia labda upewe 15 million kwa zote, but hiyo ni finance ya 6 years.
Eh. Eh.
Umesikiza?
Hapa kuna mambo.
So kuna mambo. So hizo plot, madamu nisikize tu.
Wewe nipee simu, mwache mkisuluhisha mambo zenu.
Madamu acha nimalize. So bro, plot zako ziko amefinance ama sijui hawakupeana. Wacha tusome tumalize, labda alipeana ama hakupeana. Haya, sikiza. Huyu akamwambia Agnes akamwambia okay, hizo ziko Agnes akamwambia 15. Huyu akamwambia 15 milioni itakuwa kidogo sababu mi nilikuwa nataka hata mufikishe 20. Agnes akamwambia hawawezi kubali 20, hawajai peana kupita 20 na plot tatu, sababu lazima wapeane half of the price yenye umenunua plot nayo.
Ayaye, hebu mnaniweka mmalize kitu mnafanya.
Kwa mfano, ukinunua plot milioni 10 wanakufinance na milioni 5. So kumaanisha zako wana discuss kuhusu plot zako zenye amenunua.
Sasa hizi ni ploti zangu. Ndio umeenda kufanya hiyo maneno.
This one.
Skola.
Huyo kijana simuachi, ni uchague unataka aje. Kama utakuwa hapo ukuwe second option, lakini huyo kijana simuachi.
Yaani hivi ndio unaweza
Eh, hiyo ndio amekuwa akinifurahisha, ndio amekuwa akinitoa hiyo nikifeel niko lonely, tuko na yeye.
rudisha shukrani.
So deal with your problem.
Bro, endelea.
Sasa hivyo ndo iko. So ujue plot nataka kupitia pitia ndo tuone tunaangalia kila kitu. Aya, tutafute ingine hapa. Acha niandike hivi. Madam, mtoto huyu ako wapi?
Hebu nipee simu.
Mtoto huyu ako na mtu anajiita, kuna mtu anaitwa Susan ndo ameongea kuhusu mtoto. Amemuuliza kwanza, anamgombanisha, mbona haujanitumia pesa yenye ilifaa unitumie ya kuweka huyu mtoto? Huyu akamwambia si utulie, huyo mtoto mwenyewe ni pesa. We make sure huyo mtoto mmezoeana na yeye, Ndo in case of anything asijue kila kitu kinaendelea. Huyu mtoto amezunguka saizi kwa watu watatu, lakini hajai tulia. Ataanza kujua kila kitu kinaendelea na kanaweza toroka. Umesikiza? So we mkeep hiyo pesa, mimi nitakuwa nakutumia kila mwezi 10,000 ya kumfanyia shopping ya kukula and other things until nipate kenye nataka kutoka kwa huyo mtoto.
Kwa hivyo nakutumia pesa na wewe
We
Umesikiza?
unatumiana.
we
Nakutumia pesa ya upkeep na pia wewe unatumia.
deal with your problems.
Umenisikiza?
Sawa, deal na mambo zako.
Susan akamwambia mimi sitakaa na huyu mtoto, mimi ndapeana huyu mtoto kwa mtu mwingine, sababu mimi sitaki kuchiletea ngori. Sikola, wewe unakuanga muongo kila wakati unasema unatuma pesa na hautumi pesa. Ebu kuja ukachukue mtoto wako, mimi sitaki kukaa na huyu mtoto. Umesikiza? Huyu akamwambia wewe nao unakuanga mjinga aje? Wewe hutaki biashara, nimekuambia huyo mtoto mwenyewe ni pesa.
Ni huyu mtoto wangu anazungushwa zungushwa hapa na huko.
Umesikiza? Sasa hujui mtoto ako na nani?
Susan ni nani?
Mtoto sijui na msiniulize maswali ya mtoto.
Ni sawa, nitamkujia. Umeona? Sawa, nitamkujia mimi, si utulie, nitamkujia mimi mwenyewe, but ile siku ndajua, ile siku ndasikia mtoto utasema ulikuwa na mtoto, ndo utanitambua mimi ni nani.
Leta simu yangu. Shida hapo ukijifanya hapa DCI.
We unakuanga fala Susan, huwezi ambiwa kitu.
Hapana. Leta sasa simu, ni hivyo, hizo mambo zimeisha, mshajua.
Madam, si utulie.
So mtafanya sijui,
Susan ni nani? Susan ni nani?
Susan ni nani? Lakini si ati Susan ndiye ako na mtoto.
sijui ni watu wangu tu, ni watu
Na watu wanashinda kukuuliza
Si ati
wangu.
maswali.
Susan alikataa mtoto, akamtoa kwa
Ni ama kwani mmekuwa
Eh,
Susan, akarudishia huyu mtoto.
we umekuwa DCI?
eh.
Sikuwa DCI.
Simwende kwa DCI
Alafu nini unakimbililia?
So mtoto bado huyu ndiye anajua penye mtoto wako.
basi. So nifanye nini sasa?
Alimtoa kwa Susan na walikosana na Susan sababu ya pesa.
Sasa nifanye
Na pia naweza taka kujua pia Susan.
Madam, so bro, fanya hivi.
nifanye, usiniulize maswali, hakuna maswali najibu.
Bro, the best thing nataka tuchukue namba ya Susan tukae nayo. Unanielewa? Wacha tuchukue namba ya Susan tukae nayo. We ipige picha.
We leta simu, we wacha maneno ya namba, leta simu.
Madam, si utulie. Si utulie. Ah ah. Bro, chukua namba ya Susan ukae nayo.
Hapana, hapana.
Wacha mimi nipige picha.
Sasa mumeanza kuharibu sasa, mnaingia mambo zangu sana, mshinde mkichunguza hapa mambo, eh?
Wacha nipige picha. Mimi nimeipiga picha. Pia piga hiyo namba picha. Yes. So tukitumia Susan tutapata huyu mtoto.
Wewe tuende uchukue simu ni nini?
Sasa nitafanya aje? Uoni vyenye wameshika simu, eh?
Umepiga nini picha? Yes. Akamwambia unakuanga fala. Nakuambia ni deal ya do na utaki. Mimi mwenyewe ndakujua mtoto na nisisikie mtoto alikuwa hapo.
Wewe we leta simu, we leta simu.
Ile siku ndasikia unasema uliona mtoto, ndio siku itakuwa mwisho wako.
Mi sitaki kufight na wao tena. Unajua mi sina nguvu ya hao watu, sitaki ujinga zao.
Akamwambia mimi si mjinga niseme nilikuwa na mtoto but mimi sitaki kukaa na huyu mtoto.
He, nipe simu. Hivyo ndivyo kuko, uende ufanye venye unafanyanga.
Kenye mlikuwa mnataka kujua mmejua sasa.
Eh, leta simu.
Kola.
Ai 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 ai.
Kola nini? We usiniongelesha, ufunge hiyo mdomo yako, ufunge hiyo mdomo yako.
Susan pia atatuambia ni nani. Atatuambia pia huyu ni nani. Atatusaidia kujua mahali mtoto wako.
Hakuna, hakuna, sijui
So mtoto ako kwa nani? Bro, mtoto, unaona bro, hayuko kwa Susan.
Haiko kwa Susan, lakini Susan
Huyu alimchukua tena kutoka kwa Susan. Susan alimkataa.
atatusaidia na investigation.
Hebu nikuulize, ni nini kinaendelea na wewe na?
nini. Ni nini inaendelea.
Unakimbizwa kama nani?
Life inaendelea.
Huyu na huyu ni wakora. Huyu si anti
Eh.
We msituite wakola nyinyi wote,
ya huyu.
Nilikwambia hawa ni makoni, unielewi.
muwatch words zenu vyenye mnatamka.
Kai. Hivyo tu ndo walichati na Susan, akamwambia aje, siku ndasikia unaambia watu mtoto alikuwa hapo, hiyo ndio itakuwa siku yako ya mwisho kuwa kwa hii dunia.
We
That is the last text ametext Susan huyu.
na hiyo huyo,
So kumaanisha mtoto ako wapi?
leta simu.
Na yani pia unaweza ua mtu.
Ako kwa mikono ya huyu
Nasikia unaitwa nani? Hebu leta simu yangu.
madamu.
Pia unaweza ua mtu.
Hebu peana simu tuende.
Unataka aje?
Vitisho hizi ni za
Chukua simu tuende.
We leta simu muende yuko DC.
mtu ambaye anaweza ua mtu.
Si mshajua. Leta simu, leta simu.
So ukweli yote imejitokeza na venye ulikuwa mbaya hapa, mi ndio mbaya na nataka kuolewa na bradhangu.
So nilikuwa mbaya na hata saa hii siogopi, hata saa hii siogopi.
Tumejua pesa mahali unapeleka kwa Morris, mtoto ndo tujajua mahali
So we mi mambo
Yani hadi uko na kajenzi, eh?
unaweka.
zenu mimi sitaki, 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 Hmm?
Hebu kwanza utupe mtoto,
Sitaki mambo zenu, mambo zenu sitaki.
utupe mtoto, utupe mtoto, utupatie mtoto.
Hakuna mtoto natoa, hakuna, hakuna mtoto natoa, hakuna.
Huyo mtoto mnashinda mkiitisha, kuna mwenye huyu alikupea mtoto.
Si ndio ulinizalisha, eh, akamuacha.
Si ni mtoto wa bradhangu,
Ah, we.
Ulikuwa unaniachia
eh?
Hebu
mtoto nikiwa nani?
Hapana, huyu akiweza pass, mimi ndio nitachukua huyo mtoto
Okay, nikiwa bibi, eh.
nilikuwa nimekuoa.
Na sasa nikuulize,
juu wewe
Mbona
so mimi hakuna kitu nilikuwa na gain, hakuna
huwezi kaa na yeye.
Sasa aya, wewe
sasa sikuwa
kitu na gain, nilikuwa na
si uambie huyu
nakutumia pesa
gain, hakuna kitu nilikuwa na gain.
basi, si uambie huyu kenye anataka, ambie huyu kenye unataka,
Nitakaa na hizo pesa zote na nitakaa na huo mtoto,
Sio
kama
sawa?
wako,
nani? Unakaa naye
Nitakaa na yeye,
eh, kama nani?
kama nani?
eh, juu yeye hiyo ndio ananisaidianga mambo zenye ananisaidianga nazo
Ulimpatia akiwa mama yake.
na si uambie huyu
za
Huyo mtoto si
kenye unataka umupee
biashara.
Sasa hizo
wako.
mtoto wake.
mambo anakusaidianga, hebu tuambie saa hii.
Hapana, uko willing kulipa ako nini? Hmm?
Unaona kama wanataka mtoto, mwambie akuje na hiyo pesa yake.
Do, eh, I want money.
Ati pesa.
Nataka pesa na
Sasa
Pesa
si pesa
wewe
ya nini hiyo umetumiwa miaka
kidogo.
wewe
3?
Eh, ah.
Si ni double.
unaongea
Eh, we.
Sasa kwanza we unaongea kama nani?
Mimi labda uniachie apartment, a whole apartment
we unaongea like
Wewe fake auntie.
kama umejenga.
huyu anaongea kama nani hapa?
Eh, fake auntie.
We.
Na we auntie
Huyu si
Eh, anti Mgandi,
gani? Wewe si ni fake.
wewe si tumeona wewe ni fake.
anti Mgandi, fake wapi?
Wewe ni mtu fake.
Wewe ni fake.
Nyinyi ndio fake.
Fake for real.
Nyinyi ndio mafake.
Fake.
Huyu ni si ni fake. Tumeona
Na nyinyi ni wakora.
Mafake, mumejipanga madawa
anajiita nani?
Huyu ako na majina sijui kaa 10.
mkuwe weupe.
Eh?
Hmm?
Mimi naitwa Karo.
Wewe uitwi Karo.
Hiyo si jina yako.
Tumeona huyu anaitwa nani?
Huyu anaitwa Kadhoni.
Kadhoni wa wapi?
Kadhoni huyu Kadhoni.
Hiyo ni yenu mmetunga hiyo.
Na huyu Kadhoni ni kama
Eh, hiyo ni yenu.
Kadhoni na Karo inafanania wapi?
amekuwa na kesi mingi.
Nyinyi
Eh.
Kwa sababu kuna amesema sitaki nipate kama zile kesi za last time.
shideni hapo mkitengeneza.
Aha.
So ni kesi gani alikuwa nazo? Ati wamuite jina ya nani?
Makoni. Eh,
Karo.
Wewe tafuta mambo zako venye unaweza fanya.
Makoni. Makoni woman. Unaona ni reality wa con woman wanakuaga.
Gathoni ni yenu.
We, mi msiniletee mashida zenu na nimechoka na hizi matakataka mnafanya hapa.
Nakwambia Gathoni ni yenu, mimi hata jina Gathoni hata sijai.
Leta hiyo simu we kijana.
Ati takataka.
Hivyo ndio unaongea sasa.
Leta hiyo simu.
Takataka gani? Katakataka gani na tunakuambia utuletee mtoto?
Leta hiyo simu niende.
Takataka gani na tunakuambia utuletee mtoto?
Akiwa nani?
Hmm? Kuna
Anakosa kukutupia simu
Niki huyu?
solution hapa.
akiwa nani?
Nataka kujua solution ama mimi siwapei simu, wakitaka wanipige.
Hmm?
We, hatuna nguvu ya kupigana
Unataka tupigane?
Ah ah.
na wewe, na ukitaka vita utaipata.
Unataka vita? Unataka?
Bro, niwapee hii simu ama nisiwapee?
Usiwape.
So
Wewe ndio unaitwa bro.
Wakae nayo wakifanya. Huyu mwanamke aki
Niwapee simu ama nisiwapee?
Unasikia wanatuita
mdomo.
kaa nayo kwanza.
makoni woman na wewe ndio conman.
Uko na mdomo refu sana wewe.
So simu
Wewe ndio unakataa na
Hapa mambo
Peana simu yenyewe.
simu ya mtu aje.
Hii simu ya 3,000.
Hata kama ni ya shilingi 2, peana kitu ya
Hufai kukataa na kitu ya mtu, leta hiyo
bro, hebu
wenyewe.
simu.
nitumie hizo evidence.
Eha, basi.
Nitumie.
Hebu zi screenshot.
Tuma zote mpaka za Morris.
Tuma, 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 tuma.
Hiyo sasa kwani nastuka?
Hizi ni kupiga tu picha, hakuna kitu.
Nituma. Eh.
Hizi ni za nini?
Tuma.
Hii ni ya kwangu.
Eh, hata enda kwa videos uone venye tunafurahianga na kakijana kangu.
Eh,
Oh, ziko hapa.
Hata hujamaliza.
Ziko hapa.
bikono.
Eh, tumeni.
Hey.
Tuma zote.
Haya, wacha niende kwa hii za Morris.
Hmm?
Kiburi iko na huyu mwanamke. Sijui ulikuwa umeona nini.
Mwanamke, usiniite mwanamke wewe.
Kwani wewe ni mwanaume?
Usiniite mwanamke.
Wewe ni mwanaume?
Na uko na mdomo
Utajua.
Eh.
Usiniite mwanamke.
ukakuliko hata brother yako mdomo.
Eh,
Usiniite
So naweza mpea simu.
eh.
mwanamke wewe.
Mpatie.
We, leta simu.
Mpatie hiyo mkebe yake.
Ebu baki na
Na
Mpatie hiyo mkebe
Umenipatia namba.
mashida zenu.
yake.
nipe mic yangu.
Eh, enda.
Endeni.
Na mkuwe na maisha.
Lakini ujue ijaisha, ijaisha, ijaisha,
Na ndio tumesema sisi hatubanduki, amuoni
Nyinyi ni wezi.
ijaisha, ijaisha.
mtoto, amuoni pesa, amuoni security, amuoni anything.
Ni sawa. Ni sawa.
Haijaisha fekanti.
Bro.
Fekanti.
Bro, mi sasa
Bro, hii kitu ni hard. Huyo hata sasa mtoto ujua ako kwa nani? Unaona? Alitoka kwa Susan, sijui akapelekwa kwa nani, akapelekwa kwa nani, akapelekwa kwa nani. What is this?
Sasa solution tukue kati.
Solution labda tukae chini tu discuss solution. Tujue wenye mnaweza saidiana. Labda ni kitu ya kukaa chini kujua solution mnasaidiana aje. Na wamegawana njia, umeona mmoja ameenda hivi, mwingine akaenda hivi. Umeona?
Eh, juu ule si anti yake.
Mmoja ameenda hivi, mwingine akaenda hivi.
Juu ule si anti yake. Eh?
Umeona huyo si ako peke yake anapanda.
Ule ni ule, hawa ni makoni woman.
Haya, mwingine ameingilia hapa, ndio huyo anatokea huko mbele.
Mafake, eh, imagine anadhubutu kucheka.
Unaona?
Muone venye anacheka pale.
So bro, tunaweza tukaa chini, mimi niwapee tu solution poa.
Ulikuwa
Eh, tuambie sasa next tutafanya aje sasa?
tebu tupatie solution ama
Na tulikuja kwako utusaidie.
Au Uko na any plans? Hii story.
Huyu ndiye atuambie venye sasa tutafanya. Juu unaona venye kumeshinda na tumepata evidence.
Evidence ziko.
Eh, mtoto anazungushwa hivi, anazungushwa hivi.
Ameoa kijana, mtoto anapelekwa huko, anapelekwa huko. Ni sawa, nawapea option. Nawapea option. My people, mimi sina lingine, wacha tukae chini niwaambie the way out of this. Mimi sina lingine, nimesema thank you na tupatane next time. Bye bye.